Amefariki, lakini yungali yuko hai, yungali yupo hai kwa sababu yeye ndio alianzisha miradi hii, si jambo dogo. Tunaendelea kumuenzi kwa hili jambo alilokuwa amelifanya hapa. Si mradi huu tu, ni pamoja na mradi ule wa SGR. Si kwa hili tu, ni pamoja na kumteua Mama Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa makamu wake wa rais. Bila kuwa kumteua Dr. Samia kuteuliwa na marehemu Dr. Magufuli asingekuwa rais leo. Ni katiba tu ndio imemweka, kwa sababu Dr. Magufuli alimteua mara ya kwanza, akamteua mara ya pili. Mwenyezi Mungu huyu hatuwezi jua, hatujui alikuwa na maana ipi. Amemteua ya kwanza, kamteua ya pili, halafu amemwacha njiani, kamwacha njiani. Lakini wakati huo huo, kwa mujibu wa katiba ile imemfanya akae awe rais. Yawezekana alikuwa akimwandaa. Mwenyezi Mungu umweke mahala pema Dr. John Pombe Magufuli.
Amina.
Dr. Samia Suluhu Hassan anajitahidi mama wa watu kuhakikisha miradi yote aliyoiacha Dr. Magufuli, anasema atahakikisha anaimaliza. Leo mimi nimepita kwenye lile daraja, nimepata maelezo pale, wananiambia mwakani daraja lile litakuwa limemalizika na watalikabidhi. Uone ujasiri aliyokuwa nao. Kwa hiyo tumsaidie ndugu yetu, tumsaidie mama yetu ili aweze kumaliza kutekeleza miradi yote aliyokuwa amekabidhiwa na mingine yote aliyokuwa ambayo ameianzisha. Wanawake tunaweza. Na waambieni kina mama, sisi wanawake tunafanya nini?
Tunaweza.
Hatuwezi jua. Je, ingetokea alimteua mwanaume alafu akafika mwanaume yule akatelekeza ile mradi kwa kutaka naye kuonyesha miradi yake? Lakini mwanamama huyu amekuwa shujaa, anasema haiwezekani, nimeachiwa na mtangulizi wangu, nitahakikisha miradi yote na hakikisha inamalizika. CCM oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Ndugu